Naam, mwenda zake Albert Ojwang amezikwa. Hafla ya mazishi ilihudhuriwa na umati mkubwa wa watu waliokusanyika nyumbani kwake huko Mawego, kaunti ya Homa Bay, kumpa heshima za mwisho.
Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa chama Gladys Wanga walihimiza maafisa kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha uwajibikaji.
Katika umati huo uliojaa simanzi, viongozi wa ODM waliungana na familia hiyo inayomwomboleza Albert Ojwang, ikitoa wito wa haki na kukomeshwa kwa mauaji ambayo kama ilivyoshuhudiwa kwa tunayemzungumzia Albert Ojwang. Kama tunavyoona, hisia zilitanda kati ya familia, mkewe pamoja na wanachama wa ODM kwa mwanablogu huyu ambaye pia alikuwa mwalimu. Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa kama tulivyosema Gladys Wanga waliwahimiza maafisa kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha uwajibikaji katika wanayoyatenda.
I want to say this to the police. The police must operate within the law and within the Constitution of the Republic of Kenya. And we will be following this death of Albert closely. Those police who have been charged in court, we will follow up to see that they are actually charged with murder and they are convicted to hang.
I call upon the County Commissioner of Homa Bay to ensure that the peace we have enjoyed in Homa Bay is not disrupted. We want to say that the policemen have also indicated and shown that they also need emotional counseling. They need psychological counseling to exercise their duties in a manner that is professional and that is called for.
Polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha.
Katibu katika Wizara ya Elimu Profesa Julius Bitok amewahakikishia wananchi kwamba mitihani ya kitaifa ya mwaka huu itaendelea kama ilivyopangwa. Hii ni kufuatia wasiwasi kuhusiana na changamoto za ufadhili.
Akizungumza.